Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Afu siku hizi umekuwa jeuli jeuli kweli wewe. Mimi nitakuonesha kwa nini kenge na mabaka.
Samahani Chake Chake.
Hakuna cha samani.
Samahani.
Yaani wewe wafanya mambo kimakusudi wategemee samani.
Samahani.
Ehe.
Naomba unisamehe.
Hakuna cha samaha.
Masha. Hivi mbona kwa hali ambayo sio ya kawaida?
Shikamoo.
Baba. Vipi, kuna tatizo?
Ndio.
Nini tena?
Ametoka hapo Chake Chake.
Basi tutayaongea, sawa? Sikia. Alafu sikiliza. Wewe andaa chochote kitu tu ili mgeni hapa apate kidogo kukamuli sana, mimi pia niweze.
Sawa.
Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Mume wangu, naenda kwenye vikoba. Mume wangu, mimi naenda kwenye vikoba, na saizi hapa nikiangalia muda na dakika 3 tu. Hivi lini utaishi kama vile wanaume wengine wanavyoishi? Kila siku ndoa yetu haina raha. Na kuomba ruhusa, nahitaji kuwahi kwenye vikoba. Angalia muda saizi saa ngapi? Saa 8.
Mdogo, unalia nini tena? Eh?
Ah, niache mwanangu.
Mimi nilikwambia kile kitu kile ni kitu kweli pale kama kwa mganga. Ukaniambia oh, wewe professional unaviweza vitu vyako vikali. Sasa nini unacholia sasa?
We mwana kweli. Mimi sili kuhusu bange.
Unalia nini?
Mimi inaniuma. Hii nyumba mimi sijaiacha hivi kwa kweli. Mimi nyumba nimeiacha ya udongo, Fadhili.
Muda mdogo bwana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikwambia huu mji sasa hivi umebadilika. Watu wamejenga sana. Wewe umeondoka hapo una miaka 8. Umeacha hapa nyumba ya udongo. Kwa hiyo umekuja sasa hivi mabadiliko ndio yako hivi. Mji umebadilika sasa hivi. Mimi najua hiko sio kitu, ni kitu cha mandietu. Mimi najua vitu vyake yule. Hizo nyinyi vitu vyenu vya huko mjini huko, nyinyi mnaekaeka tu. Huko watu hawa mix, huko na kitu chenye original. Sio ulipengo wala ulimwanya, original. Mimi najua. Twende ndani.
Mgeni kaja.
Huko sio kama ulipotoka kwa town.
Mgeni kaja.
Wewe za town vinamixiwa sana, huko vyenyewe original. Mtu anachimba, anakata, anatoa kwa wateja.
Mgeni kaja.
Shauri yako. Karibu baba mdogo.
Mgeni kaja.
Eh? Saa 8 dakika 57. Bado dakika 3 tu mimi nitakiwa niwahi kwenye kikoba.
Mm. Kikoba.
Ndiyo.
Afu mwanamke wewe unanionaje? Yaani unavyokaa, hebu ngoja kunyanyukie kwanza.
Hivi mimi unanionaje? Kwa sababu wewe yani siku hizi utulie utulie, mara huku mara huku mara wewe kapata mwingine niambie tu.
Lakini mume wangu, hiki ninachokifanya mimi, kumbuka ni kwa faida yetu sisi wote wawili.
Wanawake bwana. Yaani ulikuwa mtulivu lakini yaani usiku nikaja labda unachoka. Unaona bwana eh? Unalala. Mchana akasema leo niwepo mchana walau tutulie mara kikoba. Jana umetoka hapa bila kusema chochote. Naenda kwa hivi. Sasa mara huku, mara huku.
Sio hivyo mume wangu. Mimi kweli jana mimi wifi alinipigia simu, lakini leo ni siku ambayo mimi naenda kwenye kikoba. Alafu chakula nimekiweka pale pembeni. Hivyo ukiamka nimekiandaa kabisa kiko tayari. Mimi naomba niende. Nakupenda mume wangu. Nakupenda.
Sasa mbona nakupenda nakupenda. Nenda una kikoba. Wewe sasa una kikoba. Nenda.
Basi baadaye mume wangu.
Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja.
Nifahamu. Toka hapa. Mara hivi. Hii ndoa hii inaweza kuwa ni shida sasa. Subiri. Sasa
Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja.
Si la biliani. Ah, nani? Mke wangu vipi?
Safi.
Naona unafuafua nini?
Ndio nafua, hali yenyewe unaiona.
Ndio, hali pamenuna. Niambie mke wangu.
Kwanza kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Bila shaka.
Hivi imekuwaje? Yaani naona kabisa hujali kuhusu yule binti alivyonimwagia maji. Na maana unataka mimi niendelee kudhalilishwa hivi mpaka lini?
Ah ah. Shika adabu yako kwanza. Sijui umenipata eh? Wewe unapoongea na mie, hakikisha kwamba unaongea na mumeo. Alafu kule kwetu Chake Chake sisi tunaitwa nkaja. Sijui umenipata eh? Kuna nkaja wa shangazi, nkaja wa njomba, nkaja wa tuachane nayo. Nkaja wa mume. Sijui umenipata? Mimi jana nilivyotoka hapa wewe ulijua nilienda wapi?
Sijui.
Sasa unavobwatuka bwatuka na kulabwanya labwanya. Unacheka? Mimi nipo kwenye serious, wewe wacheka.
Basi mume wangu.
Nilivyotoka hapa nilienda huko huko kwa kina yule nani sijui ni Ngudumi, kwa huyo binti ambaye wewe alikumwagia maji. Nafika tu nakutana naye. Anaanza sura yake kuleta madoido sijui hivi, nikamwambia we koma. Mtoto koma. Sijui unipata? Oh, mimi samani ngaba. Samani sihitaji. Usifanye matukio kwa makusudi ukaanza kutegemea samani. Dada koma. Oh, sijui hivi nikamwambia a kwanza kakako yupo? Oh, kaka katoka kaenda kusiju kuemea magimbi. Nikamwambia magimbi mimi sio kazi yangu. Ninachokisema kabla ilijua alijazama. Ndio namwambia yeye huyo mtoto. Kaka yako awasili nyumbani kwangu.
Kaka, ngoja mimi nikwambie kweli. Leo asubuhi wakati naosha vyombo, nikaenda kumwaga maji pale tunapomwaga maji ya uchafu. Akapita yule mke wake na Chake Chake yule dada yule. Alipopita hapo, bahati mbaya mimi moja nikamwagia. Yule dada nilipomwagia yale maji, yule dada akanibwatukia sana. Na yeye pia maneno aliyoniambia mume wake, na yeye ndo aliyoniambia huyo dada.
Akasema hatujakoma, alichotufanyia tumesahau. Kasema alisemaje? Alisema yani atatumaliza, yani atatufagia, sijui atatufuta, sijui kwenye ulimwengu. Kaongea maneno mengi yani kakaangu nakwambia ndio maana umenikuja yani hapa nipo sina amani kaka, kanitishia kweli.
Nisikize kwambie Nash. Naomba uniambie ukweli. Hivi inakuwaje mtu unamwagia maji eti hapo unasema hujamuona? Hivi ni kweli ndio kuniambia hujamuona?
Mimi sikumuona.
Unaniambia ukweli?
Mimi sikumuona. Alafu pia nimesahau. Mzee Chake Chake alipofika hapa, kaongea, katoka kasema kwamba ana shida na wewe.
Mimi?
Eh, kazingatia akasema ana shida na wewe na uende kwake.
Ananiita mimi?
Eh, yani katoka kabisa yani alivyosema. Kakako yuko wapi? Nikamwambia kaka hapa katoka. Eh, akija mwambie aje nyumbani haraka. Na shida na yeye kaondoka. Ila mimi nimejaribu kumwomba msamaha. Katoka na hasira kaondoka.
Chake Chake kuna kitu anakitafuta. Na kama hajaridhika kwa roho yafanya, basi anayotafuta ile. Usijali mdogo wangu, mimi nimekusikia. Sasa sikiliza. Mimi hapa natoka mara moja. Nadhani umeona baba mdogo, nadhani umemuona. Sawa eh? Amelala. Na mwenyewe umeona jana alivyokuja hapa, ulivyoandaa chakula, amekataa kula chakula, anadai kwamba chakula ni kidogo, ikazoea kula chakula kingi. Mimi naondoka na kuacha naye wewe ndani. Pika chakula, andaa chakula kizuri, mwekee chakula cha kutosha. Ukimaliza kupika, nenda kamwamshe. Sawa, muamshe, mwambie baba mdogo chakula tayari, muache yale, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu sitaki pia matatizo mengine yatokee. Unajua eh? Unajua muda mrefu aliondoka baba mdogo. Kwa hiyo sisi wote hatujui tabia zake. Kwa hiyo naomba umvumilie. Bora mimi aliniacha nikiwa mdogo sana, nimeshazaliwa. Wewe ndo hata kuzaliwa hujazaliwa. Kwa hiyo naomba umvumilie, ndo baba yetu. Kashakuwa baba yetu, haina haja tena kuanza kumfikiria tofauti, sawa? Kwa mpikie chakula, ukimaliza mgongee, mwambie baba chakula tayari, mwekee chakula mezani yale. Mimi natoka, tutananio, sawa? Haya mdogo wangu. Kuwa makini basi.
Kaka, unaenda wapi kwani?
Niache nitoke kwanza. Nitakwambia. Alafu kuhusu hayo masuala ya Chake Chake, mke wake, naomba uyatoe kwenye mawazo yako, usifikirie mdogo wangu, baki katika hali yako, sawa?
Sawa kaka.
Ah, baadaye.
Haya, kuwa makini.
Ah, usijali mdogo wangu, niko makini sana.
Haya.
Ah.
Ajaja.
Kudadadeki.
Umeona?
Afu watoto mbona siku hizi wanadharau? Maana kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Alfaksadi kule Chake Chake. Anasema kuna dharau na dhereu. Na afu ujasiri namna hii hawa wameupata wapi? Kwa sababu muda niloenda ubizi alikuwa hana yule binti. Na kaka yake kama angerudi mapema hapa angewasili. Sasa sikiza mke wangu. Kwa sababu waonekana uko serious na jambo lako. Mimi sasa hivi nakuahidi tufanye mabalaa. Hivi mke wangu, sisi katika kitongoji hichi nani asiyotujua? Si ndio eh? Si wanatufahamu kwamba sisi ndo kitongoji hichi kiboko. Sasa sikia, mimi wala sio hilo swala kama nimelipuuzia au kuliweka kando. Hilo swala nitalifuatilia, na hapa nikitoka hapa kama leo nitatoka mapema kwenye kijio changu cha kahawa. Kama kawaida. Si umenipata? Eh, wewe relax mke wangu. Au unasemaje? Hata mimi ndo napenda.
Basi sawa.
Haya basi baadaye mke wangu. Na lengine? Ah basi tutaongea ndani. Au sio?
Sawa.
Mgeni kaja.
Mke wangu huyo.
Mgeni kaja. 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 Mgeni kaja.
Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja. Mgeni kaja.